Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema atatumia mamlaka ya urais kupeleka silaha za kutosha nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya utawala wa rais wa Urusi Vladimir Putin, kutokana na kile alichokiona kwamba Putin hakutaka kumsikiliza. Rais huyo wa Marekani ambaye mara kadhaa amekuwa akikosoa matumizi ya nafasi ya urais ya mtangulizi wake Joe Biden, ambaye alidai pia anatumia mamlaka yake kwa ajili ya kuipa Ukraine silaha, sasa ameingia katika mkumbo huo huo wa ukosoaji wake, huku akisema atatuma silaha huko nchini Ukraine, na hili alilizungumza siku ya jana Alhamisi, hatua ambayo inapendekeza nia mpya ya rais katika kuilinda Ukraine. Kwa zaidi ya miaka 3 tangu Urusi ianze operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine, timu ya Trump itabaini silaha kutoka kwa hifadhi ya Marekani ili kupeleka Ukraine chini ya mamlaka ya rais, vyanzo vilisema. Trump mnamo Jumanne alisema Marekani itatuma silaha zaidi kwa Ukraine ili kusaidia nchi hiyo kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi yanayoendelea kuongezeka. Kinachoweza kujumuishwa ni pamoja na makombora ya kujihami ya Patriot na roketi za masafa ya kati, lakini uamuzi juu ya nini haswa kinafaa kujumuishwa bado haujafanywa, vyanzo vinasema. Kufikia sasa utawala wa Trump umetuma silaha zilizoidhinishwa na rais wa zamani Joe Biden ambaye alikuwa akiendelea kuisaidia Ukraine. Mamlaka ya rais inaruhusu rais kuchukua silaha kutoka katika hifadhi iliyopo kusaidia washirika katika wakati wa dharura, na ndicho ambacho bwana Donald Trump anataka kukifanya na kilifanywa na mtangulizi wake Joe Biden, huku akimshutumu mara kadhaa kwamba ametumia fedha za walipa kodi wa Marekani pamoja na hifadhi ya silaha kuifadhili Ukraine ambayo ilitaka vita ambavyo vingeleta madhara karibia ulimwenguni kote. Lakini wakati huu bwana Trump anaingia katika mtego ule ule aliosema kwamba umekuwa ukifanywa na rais wa zamani Joe Biden. Ikulu haikujibu mara moja ombi la maoni kutoka kwa shirika la habari la Reuters. Utawala wa Trump mwezi huu ulisimamisha usafirishaji wa silaha kadhaa muhimu ambazo zilipitishwa na Biden, lakini baadhi ya usafirishaji huo umeanza tena. Katika siku za hivi karibuni, Urusi imekuwa ikitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege zisizokuwa na rubani, lakini pia pamoja na makombora ya masafa marefu ya ballistic ambayo kwa namna moja ama nyingine yamesababisha hali kuwa tofauti na hali kuwa mbaya katika nchi ya Ukraine, hasa katika maeneo ya jiji la Kharkiv na majiji mengine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Ni kile alichokikataa rais wa Marekani Donald Trump kwa mtangulizi wake Joe Biden kwamba anatumia rasilimali za walipa kodi wa Marekani pamoja na silaha kuifadhili Ukraine, lakini wakati huu ameingia katika mtego ule ule, huku akisema anatumia mamlaka ya urais kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.